De la présence de Dieu.
Uwepo wa Mungu.
Ça, ce n'est pas des enfants qui connaissent la profondeur du Seigneur.
Ile haiko watoto
Est-ce qu'on peut acclamer pour le roi, le roi, le Seigneur des Seigneurs, le Dieu Tout-Puissant, le Dieu de l'univers, le Dieu qui nous a créés, le Dieu qui nous a tirés des profondeurs, le Dieu qui nous a délivrés, le Dieu qui nous a fait son peuple, le Dieu qui nous a fait son héritage. Nous sommes l'héritage de Christ. Oh, aujourd'hui, nous voulons célébrer les acclamations. Par l'offrande chocolatée, par l'offrande des acclamations. C'est lui qui nous connaît mieux. C'est lui.
yeye ndio anakujua mzuri.
Eza papa na yo te.
Haiko baba yako ndio anakujua, haiko hata mama yako mwenyewe anakujua, ni ule muumbaji wako, na yeye alikuita.
Eza mama na yo te. Celui qui te connaît, c'est celui qui t'a créé. Et c'est celui qui t'a appelé. Donne-lui encore l'offrande chocolatée, l'offrande des acclamations. Dis, Jésus, tu me connais.
Mumpatie tena, mwambie
Jésus, je t'aime. Je t'aime.
Nakupenda Yesu, ulifanya hivi mwa
Il nous a aimés
alikupenda
avant que nous puissions l'aimer.
mbele, sie tumupende.
Vous savez, pour Lingae, il t'a choisi comme ça.
Hakuna hata kitu kufanya, lakini anakupenda hivyo hivyo jinsi ulivyo.
Et il t'aime comme ça. Baluka tala moninga loba, amen.
Ugeukia sasa mwenzako, mwambie ananipenda, penda, ananipenda.
Papa nga aza na te. Papa alingi ngai. Amen. Mama Chantal, Yesu alingi ngai. Loba na moninga ata bitumba Yesu alaki.
Mwambie mwenzio
Loba na moninga ata bitumba, ata ba piège, ata lolenge nini, ata banguna, alingi ngai, alingi ngai, alingi ngai, ata balingo na ngai.
ingawaje vita, ingawaje upendo wangu, ingawaje vita, ingawaje mitego, Yesu anakupenda.
Amen. Prenez place, je vous respecte et je vous aime aussi.
Mwikale, mimi nawapenda na mimi nawaheshimu.
Que Dieu bénisse les collèges des pasteurs, qui bénisse les bergers,
Mungu abariki watu wote wa kanisa, abariki wa pastor na berger,
qui bénisse les adorateurs de Christ
na abariki tena wale waabudiwa wa Yesu na wale wenyewe wanamwabudu ule Yesu.
et les adoratrices de Jésus. Merci de m'avoir donné l'espace.
Kunipatia tena nafasi.
Aujourd'hui, on va beaucoup prier plus qu'hier.
Leo tutaomba mingi sana kupita jana.
Aujourd'hui, nalingi olongola français, olongola Swahili, olongola Lingala, okoma esprit.
Leo mimi napenda utoshe Kifaransa, Kiingereza, Swahili, Lingala, lakini ukuwe kiroho.
Notre thème, c'est la puissance du Saint-Esprit dans la vie d'une personne.
Kichwa ya neno ni ile ile tu yenye tulianza nayo, uwezo wa Roho Mtakatifu ndani ya maisha ya mtu.
Pour parler de la puissance du Saint-Esprit,
Sasa juu ya kuongea juu ya ile uwepo,
on doit avoir la connaissance des trois principes qui soutiennent la puissance du Saint-Esprit ou qui symbolisent la puissance du Saint-Esprit.
ifo kuwe na prinsipe tatu yenye inamaanisha ile uwepo wa Roho Mtakatifu ndani mwako.
Et dans ce thème, ce qui est important, c'est la vie des chrétiens.
Sasa ndani ya neno yenye iko ya muhimu, maisha ya Mkristo.
Et les trois principes qui peuvent équilibrer votre foi et votre vie chrétienne.
Na prinsipe tatu yenye inaweza fanya maisha yako ya kiroho istarehe ikale fasi moja.
Un, baptême d'eau.
Ya kwanza, ubatizaji maji mengi, ubatizo ya maji mengi.
Le baptême d'eau, c'est le baptême de la repentance.
Sasa ile kupata ubatizo ni ubatizo ya toba,
Et on paie des dettes.
na pale tunalipa madeni.
Même Jésus, il a fait
Hata Yesu naye pia alipita mwayo, alifanya
payer les dettes parce que l'Esprit a besoin de nous.
juu Roho iko na lazima yetu.
Quand Jésus a passé à la croix,
Wakati Yesu alipita pale msalabani, Juu ya équilibre,
Mettre l'équilibre dans les vies.
kusawanisha.
La croix là symbolise l'équilibre.
Sasa ile msalaba inamaanisha ile kusawanisha.
Deux, baptême du Saint-Esprit.
Ya pili, ubatizo ya Roho Mtakatifu.
Trois, baptême du feu.
Ya tatu, ubatizo ya moto.
Ces choses sont importantes dans la vie d'une personne transformée,
Ile vitu vitatu ni ya muhimu sana ndani ya maisha ya Kikristo.
convertie,
Na kwa ule Mkristo mwenye anaokoka,
pour soutenir ta foi,
juu ya iko ya muhimu juu ya kusaidia imani yako na maisha yako, juu uwe nguvu kiroho.
ta vie, pour que tu sois forte spirituellement. Pourquoi baptême d'eau?
Juu ya nini kubatizwa na maji?
Cette baptême nous amène dans la repentance.
Ile inatubeba ndani ya kuokoka.
Même Jésus a fait pour se repentir, que Dieu se repentit de ce qu'il a fait à Adam. Ici,
Oye Mungu gizi alitumika na Adamu aokoke yeye peke, atubu, eputa aliweka deja mitego mbele ya Adamu.
après parce que soki Nzambe atieli yo mibeko,
Juu yeye peke Mungu akikuwekea masheria, ujue kama ni mitego.
eza piège. Okomona bato ebele même dîme bazorespecte te, eza mibeko, eza piège.
Ile utakutana watu wa mingi leo 1 ya 10 habaheshimie tena. Ile yote ni mitego, ile yote ni mitego, ni mitego yenye walikutilia.
Eza ba piège na ye atieli bato. Atala si réellement okotosaka mibeko.
Angalie kwa kweli utatii, uisi kwa kweli unakuwa na tii masheria
Or ntango atieli yo piège,
kweli. Kama nakutilia ile mitego pale pale anakukamata deja mu infraction, ujue kama kwa kweli uko ndani ya makosa.
akangi yo na infraction, oza na kati ya infraction.
Tunapigia Yesu mikono, tunapigia Yesu mikono.
Tobeteli Yesu. Baptême du Saint-Esprit
Sasa ile ubatizaji ya Roho Mtakatifu nayo ni ya muhimu sana ndani ya maisha yako, ndani ya maisha ya kiroho.
est important pour notre vie, surtout dans la vie chrétienne. Ça nous donne quoi?
Inatupatia nini?
Ça nous donne la vision,
Inatupatia maonyo, inatupatia mafunuo
la révélation et être rempli
na tujazwe
de la connaissance de la parole, de la révélation.
ndani ya kujua ya neno na maonyo,
Et ça nous ouvre les oreilles.
na inatufungua pia masikio
Et ça fait tomber les écailles.
na inaangusha ile maganda yenye iko ndani mwetu.
Si on peut acclamer, je peux continuer.
Kama tunaweza piga mikono tuendelee mbele.
Là, nous quittons l'étape des sous
Pale tunatoka kwenye tulikuwa hatuko
par le baptême du Saint-Esprit
ndani ya kupata ubatizo ya na ubatizaji wa maji mingi, vile vyote viwili inatufunguaka masikio,
et baptême de l'eau. Les deux nous ouvrent les oreilles. Ça nous donne l'état d'écouter Dieu.
inatupatia wakati ya kusikiliza Mungu.
Okoyoka souvent bato oyo bafandisi Molimo Santu te.
Utakutana batu ba mingi benye baikalishe Roho Mtakatifu.
Alali aloti.
Unakutana analala analota,
Aloti me aloti moto azolobela ye.
analala kuusingizi, mtu mmoja alikuwa anamuongelesha.
Moto oyo azolobela ye likambo mpe alamuki alobi nakangaki maloba wana te.
Sasa unakutana anasema nililota mtu yuko naongea na mie, lakini sikubana yenye alikuwa anasema wala sikusikia mzuri.
Lola
Mbingu
endimi yo te.
haikuitiki.
Faut vérifier baptême na yo.
Inabidi uangalie namna gani ulibatiziwa.
Deux,
Ya pili,
Saint-Esprit a témoigné yo te.
Roho Mtakatifu haikushuhudie.
Mpo moto babaptize Jésus.
Juu siku yenye balibatizwa Yesu, juu Yesu alikuwa mtu mwenye iko na roho, mwenye iko na roho.
Mpo Jésus azalaki exemple ya moto oyo aza na molimo, Molimo Santu. Ntango azindi na mai,
Wakati alishuka ndani ya maji, mbingu ilikuwa wazi na sauti ilitoka.
lola efungwami, mongongo eyokani. Après lisusu Molimo Santu aye kokita likolo na ye.
Kisha tena Roho Mtakatifu inakuya tena kumshukia.
Biloko mibale oyo eza batémoin
Ile vitu viwili yenye ilishukaka ilikuwa ushuhuda ya mtu mwenye iko na Roho Mtakatifu.
ya moto oyo aza na Molimo Santu. Alleluya, alleluya. Lelo kosambela nano osambela banda obotama nano osambela.
Leo utaomba namna yenye hauyaombaka tangia unazaliwa.
Matthieu 3 verset 11.
Si on peut se mettre debout pour lire la parole.
Kama tunaweza simama juu juu ya kusoma neno.
Matthieu chapitre 3, le 11e verset, je lis au nom de Jésus. Moi, je vous baptise d'eau
Ngai nazobaptize na mai
Mimi nawabatiza na maji,
pour vous amener à la repentance.
pour vous amener à la repentance.
kuwabeba ndani ya toba.
Mais celui qui vient après moi
Et celui qui vient après moi,
Ule mwenye anakuja nyuma yangu
est plus puissant que moi.
il est puissant que moi.
iko na nguvu kunishinda.
Et je ne suis pas digne de porter ses souliers. Lui, il vous baptisera du Saint-Esprit et du feu. Amen.
Acclamez pour la parole. Je veux que quelqu'un ne me pas. Acclamez pour libérer la parole. Acclamez pour libérer le feu. Libérez le feu. Libérez le feu. Acclamez bien fort. Parce que celui qui vient, il va vous donner la force. Je veux que tu acclames. Comme il va jamais acclamer. Il Saint-Esprit qui ouvre.
Ikufungue. Piga mikono na kusimama.
Parce que quand celui qui vient, il est fort.
Ule mwenye anakuja iko, ule mwenye anakuya.
Et il vient. C'est Jésus.
Nani iko nakuya?
C'est le Saint-Esprit.
Ni Yesu, ni Roho Mtakatifu.
Prenez place.
Ikala sasa.
Si tu es faible, oza faible,
Kama uko wa kuregea regea, inabidi uangalie hivi vitu tatu yenye anaonyesha.
il faut kotala biloko misato. Baptême ya repentance ya l'eau,
Eske kwa kweli ulibatiziwa na maji na toba na ya Roho Mtakatifu
baptême ya Saint-Esprit et baptême ya feu.
na ubatizaji ya moto?
Tala biloko ezopesa biso makasi
Ile vitu tatu kama uko nayo inakupatia nguvu.
devant toutes les pièges, devant toutes les complots
Na inakupatia nguvu mbele ndani ya makundi fulani fulani yenyewe banaikaka
et devant tous les gens qui ont la haine contre toi.
na bale benye biko na hasira juu yako,
Bato baza na kanda na yo, oyebi bango te.
bale benye biko na chuki juu yako, esko na bayua.
Okufa na moto alingi yo te,
Unaikala na mtu lakini ule mtu hakupendi,
mais aza gentil.
lakini mbele yako anaonekanaka ni mtakatifu.
Okoyeba na eloko nini?
Utajuaje?
La puissance ya Saint-Esprit.
Utajua vile vile kupitia Roho Mtakatifu, uwepo wa Roho Mtakatifu.
C'est pour ça qu'on doit abandonner la colère.
Njo kwa maana niko nasema kila siku inabidi tuache hasira.
Motu oyo aza na kanda azala na biloko misato oyo te.
Mtu mwenye wa hasira kila siku akwake na hivi vitu vitatu.
Moto ya kanda ayeba kosala repentance te, kosenga moninga pardon.
Mtu wa hasira ajuake kuomba msamaha.
Aza na difficulté meme mobali na yo, meme mwasi na yo, aza na erreur.
Ikuwe mke yake, yake juu
Ata okuti ya flagrant na makango, asenga pardon te,
hata ni mubana na mwanamke wala na mwanaume hawezi lomba msamaha.
parce que atondisami
Juu yeye anayala na jala.
lokola molangi ya Coca,
Kisi tulionyesha ile chupa ya soda ya Coca, yeye alishajaa na ile upepo,
atonda na esprit, aza na humilité.
ana wakati ya kujishusha.
C'est pour ça badivorce ezosalema na monde entier à cause de ça.
Ndio kwa maana unaona mabunyumba ndoa za mingi zinakufa
Barelation ebele ezokufa à cause de ça.
na marelation za mingi za mzuri zinakufa juu ya hivi vitu tu.
Eloko mosusu te. Or dans la vie,
Utanganye maisha,
nous avons deux personnes et on peut les protéger.
tuko na watu wawili wenye inastahili tu bachunge mzuri.
L'homme de la destinée qui te fait entrer dans la destinée.
Mtu mwenye anakubeba juu ya kukuingiza ndani ya destiny ya ahadi yako,
Et les hommes de la destinée, les femmes de la destinée,
na mwanamke wa ahadi,
bato wana bakabwanaka na bango te.
bale watu abaachanake nabo, haife kuachana nabo,
Il faut kogérer bango.
inabidi kukuwa nabo kubajere mzuri.
Azala ndoki, omoni okangi ye ndoki na soki Nzambe alobi ke ye nde akokotisa yo na destinée,
Hata kama unakutana marukaruka, kama Mungu alisema kama ule ndio atakubeba ndani ya ahadi yako, inabidi ukree matunda ya kiroho na ujue jinsi wewe ukuwe mtu wa kushuka juu yeye ndio iko na ahadi yako.
okopaye bafruit de l'esprit et maîtrise de soi, parce que ye aza na orientation prophétique. Okoremarquer bato oyo baza na Molimo Santu,
Utaona wale wenye banajaa Roho Mtakatifu,
bango nde bazokata barelation lokola koni, lokola lokola koni.
bale wenye banajaa sana na Roho Mtakatifu ndio wenye biko nafunja mahusiano. Alikuwa anaongea na huyo basemeshanake
Yesu maboko.
Tunapigia Yesu mikono.
L'amour couvre.
Upendo inafunika.
Signifie bolingo
Njo kuonesha upendo inafunika.
Ezipi.
Inafunika.
Moto aza na bolingo amonaka mabe ya baninga te,
Mtu mwenye anajaa upendo aonake mabaya ya wenzio, aendake iko na jije jije kila mtu hapa, akondanake kila mtu.
ajijaka baninga te, akondanaka baninga te. Il faut kotanga mingi Romains te.
Ifo kusoma sana Warumi sura
Et Jésus alobi qui t'a établi expert, qui t'a établi juge.
nana Biblia inatuambia kama nani njo kuweka pale kuwe muamuzi.
C'est comme ça l'église ezomema croissance te.
Njo kwa maana makanisa yetu hazikomai.
Mpo likambo ngeka libaku ngeka nabimi na église nalongwe.
Kitu kidogo tu mimi natoka mwa hii kanisa.
Okolongwa na église, okotanga baéglise te, okende okota na église ya Satana, okanisi ke eza église ya Nzambe.
Utatoka mwa hii kanisa na hamia mkanisa ingine.
Otikali wana mpo ozoba eza église ya Nzambe, natikali na Nzambe, nzoka eza église ya Satana.
Unahama mwa hii kanisa. Unahama mwa hii kanisa leo unahamia mkanisa ingine, pako utaingia kukanisa ya shetani, unaacha kanisa ya Mungu kwenye ulikuwa juu ya hasira kidogo kidogo.
C'est pour ça Bible ezosenga biso na Éphésiens tozala na bafruit de l'esprit.
Ndio kwa maana kwa Efesia Biblia inatuambia tukue na matunda ya Roho.
Ata tozomona te, bafruit de l'esprit
Hata kama tuko vipofu kuona, inabidi tukue na ile matunda ya Roho, itatusaidia.
ekosunga biso. Bible eza kooblige biso
Na Biblia inatuoblige tu
supporter les forts et les forts, non, les faibles doivent supporter les forts et les forts doivent supporter les faibles.
wale wadhaifu basipote wale wenye biko nguvu, na wale wenye biko nguvu basipote tena wale wadhaifu.
Signifie mpona koéquilibrer.
Ile yote juu ya kuleta équilibre.
Alléluia.
Amen.
Okoleka okoremarquer libala na yo obomi likolo ya likambo moke,
Unakutana wewe ulivunja ndoa yako juu ya kitu kidogo tu,
oboyi mpe fiancé na likolo ya likambo moke.
na ule mchumba yako na mkatala juu ya kitu kidogo tu,
Mpona nini? Colère edomina bino.
juu hasira na chuki ilishaka kukutawala.
So otali colère eza lokola héritage batikala bino na famille.
Unakutana hasira iko kama vile héritage, urithi yenye jamaa yenu ilibaachiaka.
Après soki osiliki, famille no bati commentaire, balobi azalaka neka bongo, alanda toi na ye, alanda toi na ye.
Kisha unamaliza sirika vile batu ya jamaa yako aseme yeye anasirika tu sana vile, si anafanana ule mwenyewe alipatiaka jina.
Or Jésus nous dit:
Wewe ni Yesu anasema
soyez mes imitateurs.
aseme mukuwe muniige mimi. Yesu anasema muniige mimi.
Soki toimite Jésus,
Kama tunaiga Yesu, sasa ile mateso ile mamuti yenye masu mwenye kunapanda ndani mwetu haiwezi kuwa kama tunaiga Yesu.
balie na basigne ya poisson na bacouleur ya bakozala délivrance ou pas délivrance,
Bakuombee wala basikuombee, ufunguliwe isikuwe, lakini uiwe tu wewe peke ndani mwako utakuwa na ile maîtrise de soi.
mais maîtrise ekozwa. Kolinga te soki osiliki, moto akumisaka azalaka na kanda makasi. Obino, ça c'est la sorcellerie.
Usikuwe mtu mwenyewe kama
Babengaka yango sorcellerie industrielle.
usikuwe mtu mwenyewe ukishasirika kila mtu anaanza kukutapa, ule anakuwa makali, anasirika mubaya. Ile ni bulozi industrielle.
Industrie, eza na industrie.
Ni kiwanda, viwanda, maana fasi ya fabrication.
Ni nafasi wenyewe wanaitengenezaka.
Nzambe amona yo. Esika bafabrikaka bakanda, aza na atuma bakanda ti eza usine.
Mpaka toke hasira uko nafasi kwenyewe wanaitengenezaka, doke wewe uko na kaisine yako ya hasira na ya chuki.
Saint-Esprit
Roho Mtakatifu atusaidie.
asunga biso po lelo eza journée ya pito pale ya prière
Juu leo ni siku ya maombi ya nguvu ya kuomba.
mpe ya exemple ya moto. Po lobi nalobelaki likambo ya aveuglement. Nous sommes des aveugles.
Jana niliongea gisi tuko vipofu.
Tozoyeba eloko bato batielaka biso motema, tomonaka nyonso te.
Hatuyue mitego ngapi yenye banatutiliaka.
Kita nini tomonaka tu.
Nani njo nikwambia kama tunaonaka yote?
Liwa ya mwana oyo akufaki ya mwasi wana oyo bapesaki ye na Elise. Mais na Eli, mais akufaki, mais Nzambe abombelaki Eli.
Ule mtoto mwenye alikufa, mwenye Elia alitabiriaka mama yake, kifo yake Mungu alifichika Eli akubiua.
Tozwi exemple. Acte 9, verset 2 jusqu'à 6.
Matendo ya Mitume
Après, ntango tokoki.
Nous lisons la parole de Dieu, Actes des Apôtres, chapitre 9, verset... Quel verset?
Verset 2 jusqu'à 6.
2-6.
2 à 6, je lis au nom de Jésus, il est écrit. Et lui demanda des lettres pour les synagogues de Damas, afin que s'y trouvaient des partisans de la nouvelle doctrine, hommes ou femmes, et les amène liés à Jérusalem. Comme il était en chemin et qu'il approchait de Damas, tout à coup, une lumière venant du ciel resplendit autour de lui. Il tomba par terre, il entendit une voix qui lui disait, Saul, Saul, pourquoi me persécutes-tu? Il répondit, Qui es-tu, Seigneur? Et le Seigneur dit, Je suis Jésus que tu persécutes. Il te serait dur de rejomber contre les aiguillons. Trembla et saisi de foi, il dit, Seigneur, que veux-tu que je fasse? Et le Seigneur lui dit, Lève-toi, entre dans la ville, et on te dira ce que tu dois faire. Amen.
Amen. Acclamez pour la parole.
Piga mikono juu ya neno.
Acclamez pour la parole.
Piga mikono juu ya neno.
Nalingaka texte oyo.
Mimi napendaka hii miandiko.
Parce que Paul azokende kosenga lettre
Paulo iko naenda alomba barua
po apersécuter bachrétien.
juu alitesa wa Kristo.
Aza sûr ke nakokanga bango.
Ye iko nitawafunga
E nayebi bisika nyonso bango bavandaka, babombanaka.
na mimi najua mali pote kwenye wanaishi na kwenye wanaficha.
Même bandoki ya famille na yo babetaka tolo bongo, nakokanga ye, nakozwa ye.
Hata walozi wa yako wanapiga na kupata.
Attention avec un homme qui a l'onction.
Fanya angalisho.
Attention avec une femme qui a le Saint-Esprit en lui.
Iko na Roho Mtakatifu ndani mwake.
Jésus a dit
Yesu
likolo abi te oyo azokende nzela ya Damas.
anaona sema hapana. Huyu iko naenda njia ya Damasco.
Eza na bato baza na programme na décembre oyo po baya na ndako na yo, baya likolo ya bana na yo, baya na ndako na yo, baya na mosala na yo, bazoya kobebisa.
Kuko kuya na
Nzambe aza na lola lokola inspecteur, azokontrôler, akopermettre te likambo ekomela yo ata omoni te.
Mungu mwenyewe iko hawezi.
Meme soki oza na connaissance na yango te, Nzambe aza na lola, akofrapper yango banguna na yo. Okote.
Mungu mwenyewe iko mbinguni, iko natazama, iko naona wale wenyewe iko nafanya makomplo eti watafika kwako mwa hii Desemba juu ya kuharibisha watoto wako, juu ya kuharibisha nyumba yako. Mungu atawapiga.
Amati na punda
Anapanda yule ya punda, anapanda, anasema naenda Damasco.
likolo ya nzela ya Damas. Miso nini Paul azalaki nango mpona koyeba kolocaliser esika nyonso bachrétien bazalaki?
Sasa macho gani yalikuwa nayo juu ya kutazama fasi yote kwenye Wakristo wanaishi na kwenye wanaficha?
Nde miso nalobaki na bloki.
Njo macho yenyewe niliongea.
Satan afungolaka bato miso,
Shetani anafunguaka watu macho.
banganga, bandoki bafungolaka bato miso.
Bafumu, bachawi, balozi wanafungua macho.
Mais Nzambe amoni ke miso na eza ya kofungwama,
Sasa Mungu anaona kama macho yake yanafunguliwa.
nakopermettre te amona bato na nga, amona peuple na nga.
Hapana, siwezi achilia. Aone watu aone taifa.
Yaya, ntango tolalaka tolamukaka, oyebaka te moto nini ayekoti na chambre, oyebaka te moto nini atamboleli yo, oyebaka te moto nini aye koluka yo.
Ndugu, wakati tunalalaka usingizi, aujuake mwenye aliingia mnyumba yako usiku, mwenye alikutembelea, mtu gani alikuloga, aujuake vile vyote.
Lumière na ye a frappé Paul.
Mungu anakamata mwanga yake, anaifrape, anaipiga pale pale.
Et Paul a commis aveugle.
Paulo
Et je dis à quelqu'un, oh, aujourd'hui jusqu'à décembre, Dieu va frapper l'aveuglement des ennemis.
anaambia kuanzia leo
Je répète encore, oh, aujourd'hui jusqu'à décembre, bonne année, Dieu va détruire les yeux de tes ennemis. Les gens qui voient ton argent, ton amour, ton mariage, Dieu va les frapper par l'aveuglement. Il est ou pas, yo koyoka ça, sango.
wale wote wenye walishajiandaa eti hautafika kumwezi ya 12, kuanzia leo mpaka tufike mwisho wa hii mwaka, Mungu atawatobola masikio, atawatobola macho, napenda wasipopenda, wote watakufa.
Méchant, bazalaka tellement na orgueil mpe na assurance ya force na bango.
Watu wabaya wanakuwa na kiburi sana, wanajigamba sana juu ile nguvu yenye biko nayo.
Paul azalaki sûr.
Lakini Paulo yeye alijua tu hivi mimi naenda.
Paul
Paulo
ayebaki ke moto akokani na ye aza te.
alikuwa anajigamba, anasema kuna mwenye ananifanana.
Paul na orgueil nyonso ya miso bafungolaki ye
Paulo ndani ya kiburi yake yote, ya ile macho yenyewe alishaka mfungula ya Baroma, alikuwa anajua kabisa bale batu wenye biko na kupiganisha biko banajua, banajigamba, banajua tu kama batakuweza.
ya Baromain, azalaki sûr bato bazobundisa ye baza sûr ke baokanga ye na mwa oyo, na décembre oyo.
Sasa ndani ya hii ndani ya Desa nina pia sema
Ngai naye koloba non, naye koloba na pokwa lelo, non, ekosimba te, parce qu'il est Dieu au ciel qui voit tout, qui contrôle tout, et qui va frapper les yeux de nos ennemis. Yafandi azosala étude
ye kwenye anaikala iko nasema iko napanga, anafanya hesabu yake, aseme hii mwaka
mbula oyo moto oyo tokozwa ye
huu mutu ifo tumukamate, ni mutu fulani njo mwa hii mwaka tutakamata.
eza fulani, ata na famille bayaka kokota na vie ya libala na yo.
Hata banakiaka kontrole hata uchumi nyumba yako na hata ndoa yako.
Tala moninga lelo,
Sasa angalia mwenyewe unaikala naye, sema Mungu hataitika.
loba na ye Nzambe akopermettre te to loba na ye Nzambe akopermettre te, Nzambe akopermettre te, Nzambe akotika nga na maboko na yo te, Nzambe akotika nga na projet na yo te.
Hii Mungu hataitika. Mungu hataitika. Leo yako ndani ya projet yako.
C'est pour ça que j'ai dit, je n'ai pas fait un projet de malheur.
Njo kwa maana Biblia inatuambia kama Mungu hana mpango mubaya juu ya maisha yako.
Siko nani aza na mopango, nani projet, bazongaka na projet, nasongaka nani aza na projet na yo?
Sasa nani njo iko na mipango mubaya juu yako?
Parce que Nzambe aza na
Juu Mungu yeye anasema kama hana mipango mibaya juu yako.
mais nani aza na yango?
Sasa nani njo iko na ile mipango?
Mutu nyonso aza na projet mabe likolo na yo. Mbula oyo Nzambe akofrapper na aveuglement, akokufa miso, akoloba likolo ya punda, akokwea na se.
Kila mtu mwenye iko na mipango mubaya juu yako mwa hii mwaka, Mungu atamtobola macho. Yule punda kwenye iko atatoka na anguka chini.
Mpona nini?
Juu ya nini?
Mpona Saint-Esprit.
Juu ya Roho Mtakatifu.
Atiki ye te. Tokei na 17 verset 18.
Actes des Apôtres.
1.
Acte 18, verset 18. Nous lisons au nom de Jésus.
Va d'abord, prends d'abord 12.
Verset 12.
Verset 12, s'il te plaît.
Acte 17, verset 12, je lis au nom de Jésus. Il est écrit.
Acte 9, verset 12, et après verset 17 à 18.
Acte 9, je m'excuse. Ok, je lis au nom de Jésus. Acte 9, verset 12, 17 à 18. Je lis au nom de Jésus. Car il prie et il a vu en vision un homme du nom d'Ananias qui entrait et qui lui imposait les mains afin qu'il recouvre la vue.
Ah, papa.
Tusimame kwa
Nani apesi ye vision?
Nani njo alimpatia maonyo?
Nzambe moto apesi.
Nzambe apambolaki yango nalingi yo mingi.
Mungu njo alimpatia. Njo kwa maana mimi nakupenda sana.
Asante.
Nzambe, parce que ye azalaki na vision, azalaki na vision ya kopersécuter,
Yeye hakukuwa hata na maonyo moya. Maonyo yake ilikuwa aende tu achinje.
koboma, kokangama, kotondisa prison, kotondisa.
Achinje chinje batu babafunge gereza yake yale.
Tala vision na ye.
Ona maonyo yake.
Ntango Nzambe afrappe aveuglement,
Sasa Mungu alimupiga anakuwa kipofu.
apesi ye vision, akende pa ya motu,
Pale pale ampatia maonyo. Anasema uende kwa mtu fulani.
keba na banguna na yo.
Angalisho na maadui zako.
Mbala
Hii mwaka
bakomona yo te,
maraba hatakuona.
bakomona yo te, akende na nganga komona kobima te.
Hatakuona. Akienda kwa mafumu jina yako hata ipate haitatoka.
Ayoka wana bareunion ya badelikani basosani, bakomona yo te.
Wafulani wafanye mavikundi maredio hawatakuona. Tuendelee.
Verset 17.
Allez.
J'ai lu au nom de Jésus. Acte 9, 17. Ananias sortit et lorsqu'il fut arrivé dans la maison, il imposa les mains à Saul en disant: Saul, mon frère, le Seigneur Jésus qui t'est apparu sur le chemin par lequel tu venais, m'a envoyé pour que tu recouvres la vue et que tu sois rempli du Saint-Esprit.
Oh. Tu sois rempli, tu sois rempli.
Au même instant, pris du Saint-Esprit.
Ujazwe na Roho.
Sikoyo totelemi biso nyonso église esika moko.
Sasa tunasimamia kwanza pale.
Sikoyo Paul azalaki kobundela doctrine nini?
Sasa ule Paulo alikuwa anapigania
Ya Wayahudi, ya Bajuif.
doctrine gani alikuwa anapigania?
Ezalaki intérêt ya Nzambe te.
Ilikuwa ya Mayahudi, haikuwa hata interemo ya Mungu.
Tokoki mpe na église, tozobundisa mpe bato,
Tunaweza kuwa ndani ya kanisa tuko napiganisha na bale benye tuko nabo kanisa.
tozobundisa mpe bayembi, tozobundisa mpe olingi omona moninga aexceller te, obandi kokatela ye mangala
Bale benye biko baimbaji, mwingine kama naimba tu mzuri, ule anakuwa anamchimbia mubaya, anakuwa anasema ovyo ovyo juu ya mwenzake.
mpo yo oza kaka na machette coupe coupe na monoko,
Juu kinywa yako iko hapo mashete, iko kwa kupekupe, unakata huku unakata huku.
obosani koza Saulo.
Unasahau kama wewe uko mtumishi wala mjakazi wa.
Uko Saulo.
Aza Saulo na kati ya église.
Unasahau kama wewe uko Saulo ndani ya kanisa.
Okanisi oyo ozosala eza na intérêt ya Nzambe, nzoka eza intérêt ya Nzambe te,
Uko nawaza vile vyenye uko nafanya vile iko kuendelea Mungu, kumbe iko hata kuendelea Mungu.
nzoka eza intérêt na yo, ya caractère na yo ya mai ya koka
Iko kuendelea yako na tabia yako ya maji ya koka na masumu.
na bapoison. Alleluia. Betela moninga maboko na matoi ndenge tosala
Pigia mwenzako tena, umupigie masikio yake, piga mikono masikio ya mwenzako.
kino lelo toza na basaulo na église.
Mpaka sasa hivi, mpaka leo tungali na masauli ndani ya kanisa.
Ngai nde naservaka papa.
Mie njo mimi nabebeaka papa maji.
Olingi omona moto mosusu batia ye wana te.
Haupendi baweke mtu mwingine karibu ya pastor.
Toza na biloko mibale esungaka biso na vie.
Tuko na vitu mbili yenye natusaidiaka maisha.
Oyo nga nayebi
Yenye mimi najua
na oyo nga nayebi te.
na yenye mimi sijui.
Oyo nga nayebi eza kati, me nakutana na moto biloko oyo nga nayebi te,
Yenye mimi najua iko ndani mwangu. Ninaweza kutanana na mtu vitu vya mingi vyenye mimi sijue, ule mtu naye ananionyesha haya.
motu wana akolakisa ngai, nakoapprendre epai na ye.
Ninajifunza kupitia yeye.
Me ntango ozobundisa ye,
Kisha ukikuwa na mpiga vita, utajua yeye.
okoyeba ndenge nini? Toza na bato Nzambe atia bango ata atangi classe te,
Kuko watu wengine wenye Mungu aliumba hata kusoma ile masomo,
me ayebi, ayebi mingi misala ya maboko, ayebi mingi kolamba, ayebi mingi bakasi, ayebi afungwama, afungwama mpe aza na barelation na niveau na ye wana.
lakini anajua. Anajua kazi ya mikono, anajua kupika, iko infirmier na iko na marelation mwa ile ile hali yake.
Me ntango tobundisi ye,
Sasa tunampiga vita.
eloko nini ayebi? Alongwa
Atoke pale wewe muiwaya na yuani.
église ezokola te.
Kanisa ikomale.
Mungu anatosha Sauli juu ya punda, anamwangusha chini.
Abambi na mabele. Mpona Mpona kobuka orgueil.
Juu ya nini? Juu ya kuvunja ile kiburi yake.
Na église Nzambe alingi orgueil te.
Mungu hapendi kiburi ndani ya kanisa.
Il dit quoi? Dieu résiste aux orgueilleux.
Mungu ana
Il fait grâce aux humbles
Il fait grâce aux humbles.
et il résiste aux orgueilleux.
Okokuta bato oyo bazanga ntina wana, bango nde baza na don,
utakutana bale wenye tunadharau, bale wenye tunasemaka ni viwelewele, kumbe hapo njo biko na mazawadi.
bango nde baza na connaissance ya Saint-Esprit. Sikoyo yo ozotambola na lofundo na église, na lofundo, koko, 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 koko.
Sasa wewe mwenyewe unaenda uko unatembea ndani ya kanisa, kumbe wewe hauna hata Roho Mtakatifu.
Peut-être yo oza na Molimo Santu te.
Na wale wenyewe tunadharau njo wenyewe wanajaa na Roho wa Mungu.
Nalingi napesa yo témoignage ya camarade na nga apôtre Paul.
Acha nikupatie ile ushuhuda ya mwenzangu Apostle Paul.
Paul Chendai. Nakanisi azalaki pasteur monene, église monene na Kinshasa.
Alikuwa pastor mkubwa na kubwa ya kanisa pale kumoja ya Kinshasa.
Akuti nga na Lubumbashi, nazotravaille na église ya pauvre personnel ya Vieux
Nalikutana ndani ya kanisa ya papa mwenye kanisa ya Viens Voir ya Sona.
Lukusa. Bainvitaki nga.
Balinialika kule.
Ye akei, atiki église, abi akende Afrique du Sud.
Sasa yeye anaenda, anaacha kanisa. Anasema anaacha kanisa naenda hadi Afrika Kusini.
Nakuti ye kuna.
Mimi namkuta kule.
Ntango aye kopesa nga mbote,
Salifika kunisalimia, mimi nakataa.
naboyi. Alandi nga esika nazolala.
Anaifuata kwenye nilikuwa nalala.
Ya Vieux Voi bapesi ye adresse esika nazolala, nayebisi ye: nayini yo mpo oabandonne église.
Anauliza, mimi nakuchukia tu juu ya namna yenye uliacha kanisa.
Yoka ye:
Sikia yeye.
nalingaka yo koza mwasi otondi na Molimo Santu.
Mimi nakupendaka juu uko mwanamke mwenye unajaa na Roho Mtakatifu.
Nalandi yo kopesaka orientation
Mimi nakufuata juu unipatie yenye utaniambia njoo yenye nitafaa.
oyo koloba nde nakosala. Nalobi na yo: ozokende Afrique du Sud, ozokende Londres.
Mimi namwambia hauko hata naenda Afrika Kusini, huko njoo naenda Londres.
Nzambe alakisi nga Londres.
Mungu ananionyesha Londres.
Na Londres soki okoti, église nyonso kokota, koloba te koza pasteur.
Pale Londres kwenye unaenda, kanisa yote kwenye utaingia, usiseme hata kama uko pastor.
Banda kokomba toilette, kende komikomisa na nkombo bato basukolaka toilette.
Sasa wewe ujiandikishe kwa wale wenyewe wanakoropaka wanasugulaka mawese.
Yoka témoignage oyo malamu kosunga yo moto ya molimo.
Sasa ufate hii ushuhuda mzuri, inaweza kukusaidia.
Alobi: ya solo, nakoki kozonga Kinshasa te mpo nasi nalaki awa nakozwa.
Anasema kweli. Sasa mie siwezi tena rudia Kinshasa juu niisha laga kule.
Wana tozalaki na mama mère de la vie, mama Mutwale.
Pale ile wakati kulikuwa maire de la ville mama Mtwale,
Lokola ye moto ainvitaki nga na bato ya présidence, nasengeli ye visa.
hivi yeye ndio alinialika na batu ya presidence, mimi namulombea visa.
Ake
Ana Mungu anamsaidia.
akomi na église, akomi abandi kosukola toilette.
Anafika mwa ile kanisa,
Pasteur monene aza na église monene
pastor mkubwa mwenye alikuwa na kanisa kubwa ndani ya Kinshasa pale Bandari.
na Bandal, asukoli, asukoli, ekomi habitude
Anakuwa mtu wa kukoropa na kusukula mawese, inakuwa kazi yake.
ye bakomi kobundisa ye.
Sasa mwaile kusukula mawese pia anapata hapo vita.
Abengi ngai esika nazosala, kasi komba elamuki.
Ananiita. Sasa mama, kwenye nilipata ile kazi yangu, mimi niko mama mfamie, niko pasteur.
Ngai naza pasteur, mama Alpha. Ngai bongo etali Nzambe.
Mimi nasema basi Mungu anajua yeye upasteur yako.
Ngai eza komba ya espace.
Ile ni vita ya fasi.
Osilisi, nalobi na ye: continue kosala mosala.
Fanya kazi yako. Mimi namwambia usiache, endelea na kufanya kazi.
Nakobondela na 2 jours, na 3 jours,
Mimi nitaingia maombi siku mbili wala tatu.
Nzambe akobimela yo mpe ekolo église.
Mungu atakutokelea. Atatokelea mwenye kanisa.
Neti blague, premier jour, deuxième jour, troisième jour, pasteur responsable
Samusa siku ya kwanza ya pili, mwenye kanisa pasteur responsable anakuya mawese ya watu yote, anakiangalia, anasema nani njo nisukula hii mawese?
aye na toilette ya bato nyonso, aye kotala, atuni: nde nazosukola toilette oyo? Abi: papa moko auti Kinshasa,
Asema baba moya mwenye alitokea Kinshasa, asoniitie ule baba.
bengela ngai ye. Babengi ye, alobi: te,
Banamuita, asi hapana.
oyebi parole? Abi: oui.
Eske unajua neno?
Oyebi mpe koyemba?
Unajua kuimba uimbaji?
Oui.
Ase ndio.
Oyebi kobeta sete? Oui.
Unajua piga zenze? Ase ndio.
Abi: nalali te butu ya lelo.
Asiku siku ya leo sikulala.
Nzambe alobi nazwa yo, namema yo na kiti na ngai.
Mungu anasema nikuikalishe mkiti yangu.
Ntango yo na église, olingi ba protocole alengela yo,
Ile unaambia kukanisa.
protocole.
Okoki koteya, nazoyoka bien te.
Aseme mimi nasikia mwili mubaya, hauwezi hubiri mfasi yangu?
Abi oui.
Ase ndio.
Pasteur Paul ateyi.
Ule baba akasimama kahubiri
Pasteur aleli.
mpaka ule pastor analia.
Abi na église mobimba bosenga pardon na Nzambe.
Anasema kanisa wote msimame muombe Mungu msamaha.
Alobi na ye: pasteur, à partir ya lelo église eza ya ye.
Anamuita pastor, tangia leo hii kanisa inakuwa yako.
Lelo kuna église ya États-Unis atikeli motu mosusu église parce qu'il a obéi au Saint-Esprit.
Sasa mwenye kanisa leo haiko iko Etazini, anamwachia juu ya nini? Juu alitii sauti ya Roho Mtakatifu.
Poche nde eza na église na Londres eza ya ye te, ezala batikeli, bakabeli parce azali kosukola toilette.
Aya, banamwachia kanisa kabambi ya kanisa kule Londres, haikukwaka yake juu ya nini? Alitii kusukula ile mawese.
Soki yo batindi okende osukola toilette, osiliki, pasteur alingi yo te, pasteur aza motema mabe, balongoli nga na poste wana, bakei nasala toilette.
Lakini wewe wakikwambia hapo asema
Ok, mosala toilette eza na bénédiction koleka. Mwana na ngai Sisi azalaki kobota te, aye na ndako na ngai, asukoli toilette, après 2 mois aza na se,
wewe wakikwambia uende sukula mawese, unasema pastor anitaki, ananichukia, olenitia hata ku protocol, ananiweka kule nyuma niko na sukula mawese. E pourtant mtoto yangu Zizi alikuwa azalake kupitia kusukula tu mawese, leo iko na mimba, leo anazala watoto, abakumwombeaka hata ile ile tu kazi ya kusukula wese ya mama, anaenda
aza na bana lelo. Batie eloko te, kaka kosukola toilette na ngai. Tongo asukoli toilette, asukoli toilette, akei même mois akomi na zemi.
pale pale anakuya beba mimba.
Bino kanisi toilette église nde eza toilette ya malédiction mpo nyonso tosukola.
Munawazaka toilette ya kanisa njo shetani anashuka mule ndani.
Sifi soki okomi église, oza humilie.
Kama wanakwambia usukule kanisa ndio wanakushusha, wanakudharau.
Soki okomi toilette oyo, oza humilie.
Wanakwambia kufagia hata kanisa ndio wanakushusha.
Moto oyo azokoma toilette, azosukola toilette, lolenge moko azotia propriété na toilette, lolenge moko azotia propriété na santé na ye.
Ule mwenyewe anasukula anasukula ile mawese. Na kisi iko na
Nzambe azolongola malade, azolongola kindoki, azolongola envoûtement.
anatoka mchawi,
Saleté eza na toilette, saleté wana eza na nzoto na biso.
ile ile uchafu wenyewe muweze njoo yenyewe ndani ya mwili yetu.
Lelo Molimo Santu na nzela na yo aza na makoki ya kokangola libota na yo, aza na makoki ya kosala nyonso.
Leo Roho Mtakatifu kupitia njia yako iko na uwezo ya kufungua jamii yako, iko na uwezo ya kutenda.
Toza na posa ya baptême ya mai, baptême ya molimo, baptême du feu.
Tuko na lazima ya maji na ya moto.
Telema esika ozali,
Simama juma leo.
betela Yesu maboko.
Pigia Yesu makofi.
Maboko na biso ekei likolo.
Tunaweka mikono yetu juu. Weka mikono juu ndugu.
Loba: Nzambe, ya solo olingi ngai, mais ngai nalingi yo te.
Lakini mimi sikupendi.
Lelo nalingi nalinga yo
Leo napenda nikupende.
mpo ya kofanda
Juu ukale ndani ya mwili yako.
na nzoto na ngai, mpo osala makambo ya sika na nzoto na ngai oyo momoto na ngai ekoki te, oyo nzoto na ngai, mayele na ngai ekoki te.
Juu fanye mambo mapya ndani ya mwili yako. Yenye mimi peke akili yangu haitaweza.
Molimo Santu, oza na makoki ya kosala, ya kobongola, ya kotondisa nga na nguya.
Roho Mtakatifu uko na uwezo ya kutenda, ya kugeuza, kunijaza.
Omote kaka ndenge eza bongo, ozosambela nguya Molimo Santu
Kisi tuko pale, uko na alika Roho Mtakatifu
eya na kati na yo, elongola nyonso eza corps étranger.
ishuke ndani mwako, itoshe yote yenye inapandwa ndani mwako.
Oh, Bible dit, Dieu dit, toute plante qui ne va planter mon Père céleste sera déracinée.
Biblia inasema yenyewe baba yangu akupandwa ataiongola.
Biloko nini Nzambe nde akopikola yango?
Vitu gani yenyewe ataongola?
Ozobeta maboko tokei, beta maboko, beta nguya na Nzambe, beta nguya na Nzambe, beta nguya na Nzambe.
Unaanza kupiga mikono, piga, alika Roho, alika piga,
Nazozela yo,
Mtume Ananias.
Soki oye na église,
Wakati ndugu unaingia ndani ya kanisa,
mitika na maboko ya bapaka.
usiache mikono ya wazee.
Bato mingi na kati ya église bazwaka place ya bapasteur.
Watu wengi ndani ya kanisa kiingia anashikamata, anashikamba, anajifaa yeye ndio pastor.
Esprit ya égarement.
Ile roho ya kuenda mbali, ya kujitenga.
Lelo tozozwa autorité
Leo tuko na kamata mamlaka
ya kobengana mauvaise vent
ya kutosha ile mahewa mbaya yenye niingie ndani mwetu, ile hewa yote ya magonjwa,
oyo ekotaki na kati, mopepe nyonso ya maladi, ya mbongo, osala mbongo, mbongo emonana te.
kuchuruza pesa ikamate.
Okende mosala, bazofuta bato nyonso, yo bafutaka yo te.
Wakati ya kulipa watu wewe hata kulipa, meuko natumika.
Ozobota libota, baninga bazobota, yo obotaka te.
Unaingia kunyumba wenzako wanazala, wewe uzali.
Okomika koluka obela mobali, tokende hôpital, tokende hôpital,
Leo bebe bwana wa hiyo hospitali, kesho wa hiyo hospitali.
okomi kosilika silika tokende hôpital.
Unakuwa hasira hasira wa chuki ndani ya nyumba yako.
Oyitake Molimo Santu apesaka pese nini?
Haujui kama Roho Mtakatifu tena pana mimba.
Soki oza concentré nde mobali na akobota.
Kama uko concentré bwana wako hatazala.
Sikoyo tokoki kobeta bongo, mopepe nyonso ekota na ndako na yo, mopepe nyonso ekota na bino.
Sasa piga mikono. Yote yote yenye liingia kwa nyumba yako.
Toke, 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 toke. Mopepe malade, mopepe malade, mopepe sécheresse, mopepe sécheresse. Na kombo na Yesu, na kombo na Yesu. Mopepe ya banie,
Mimi nataka nikusaidie wewe mwenyewe nakataa piga mikono.
Tobandi kokota na badimension ya délivrance.
Tunaanza ingia sasa mu madimension ya kufunguliwa.
Psaume 144, elobi na biso 1 jusqu'à 2, elobi na biso
Nous lisons la parole de Dieu, psaume 144, le premier verset, le deuxième verset.
elobi nini?
Béni soit l'Éternel, mon rocher,
Pambolama Nzambe libanga na ngai
qui exerce mes mains au combat.
qui exerce mes mains. Balobi ke intelligence na yo
Wanasema ni akili yako.
kaka kobeta maboko wana ozokota na bitumba sans le savoir.
Kupiga tu ile mikono. Pale pale unaingia mvita bila wewe kujua.
Ok,
Mets-toi à la bataille,
azosimba misapi na ngai ekota pene na bitumba ya
Anasaidia vidole yangu kuingia ndani ya vita.
mon bienfaiteur et ma forteresse, ma haute retraite et mon libérateur, mon bouclier, celui qui est mon refuge, qui m'assujettit mon peuple, qui m'assujettit mon peuple. Amen.
Nzambe oyo alingi adomine yo, il faut oyeba kobeta maboko likolo na ye, mpo na maboko oyo Satana atiaka biso mitu ya nyoka mpo na kosala perte ya dépense ya mbongo.
Mungu mwenyewe
Osimba mbongo, osomba eloko te, mbongo esi.
iko na anapenda, anaweka nguvu ndani ya vidole yako. Juu shetani kwa vidole yako anaweka vichwa vya nyoka. Hatuna pata pesa, inaisha bure bila kufanya nao hata kazi moja.
Eske tokoki kobeta maboko? Tokoki kobeta maboko? Tokoki kobeta maboko? Tokoki kobeta maboko?
Piga mikono.
Beta maboko! Beta maboko! Beta maboko! Telema.
Simama wewe mwenyewe unaikala. Simama mzuri. Amen.
Amen.
Nakosenga na yo
Mimi nakuomba wewe
olanda séminaire oyo ntina suka.
ndugu pale,
Alléluia.
Oza motu monene,
uko mtu mkubwa, Mungu atakuinua, atakubeba,
Nzambe akopambola yo. Akolongola yo mosika.
Landa ngai.
Sasa unifuate.
Loba: Nzambe, obengi nga, oponi nga, kasi autel nyonso oyo bandoki babati na famille na nga,
Madhabahu yote.
Jenga ndani ya jamaa yangu.
mpo tokende mosika te, mpo tobelaka, mpo chaque année bato bakufa, na ye lokola porte, lokola mosali, korenverser autel oyo, autel ya parole, ya maloba ya bato,
Juu tusiendelee, juu tukuwe na gonjwa, juu kila mwaka watu wakwenda kufa. Mimi nakuya kama mtumishi kugeuza ya maneno masemi ya watu
lelo ezoza renversé.
iko na geuza.
Allez, renverser autel nyonso.
Jésus Christ.
Naza na bato mibale, meme misato,
Mimi naona watu tatu mara mbili,
mibale mibale, mwasi moko.
Voilà.
mwanamke mmoja na wanaume wawili.
Papa aza likolo kuna na suka, kuna likolo kuna,
Ule baba kule mwisho hivi, ule mwenye anasimama anavaa shati ya iko kama
oyo atelemi.
Blessé, blessé.
bleu ciel.
Osalaka nini église?
Mkanisa unafanya kazi gani baba?
Anyway,
Yo, je m'excuse na lingala, nayebi nanga français te, swahili te, nayebi ata anglais te, nayaka zoba mpenza. Sunga.
Mimi sina yangu akili, mimi nakuuliza kwa ndani ya kanisa unafanya kazi gani?
Il était chanteur.
auti na église ya catholique nde koya motema biso. Hein?
Tata wana aza moyembi monene, nalingi nayeba osalaka nini na église?
Anaona kama uko mwimbaji mkubwa. Sasa napenda jue ndani ya kanisa hapa unafanya kazi gani?
Hakuna.
Oyo osali mikolo combien?
Ushafanya siku ngapi huko?
À peu près 3 ans.
Omoni motu wana église aza moto monene, moyembi monene.
Munaona ule mtu, ule ni mwimbaji mkubwa.
So ashike tu huku, kuya tu huku mkanisa, kuya huku.
Yaka sumu
Kuya tu huku, kuya haraka.
Kuya haraka baba.
Bosunga kopesa ye micro mwana question mokuti.
Amen.
Nga micro olobaka te, nga nalingaka yo oloba.
Mimi napenda sana nasemaka wewe usipande mikro yako.
Osalaka mosala wapi?
Unatumika wapi?
Oyebi koza mayele mingi.
Najua kitu akili sana.
Sunganga mpe koza na basujet de prière. Oyebi yango?
Unajua? Baba pale mwisho.
Soki ya pepe awa. Osalaka nini église? Okopusana kosunga ngai. Ngai na posa prière, na posa kosambela.
Mimi napenda sasa, mimi naambia mtu anasogea huku mbele. Munisaidie mbio mbio, niko lazima tuombe.
Osalaka nini église?
Ndani ya kanisa unafanya kazi gani?
Nzambe alobi na tuna pourquoi olingi kosala mosala na église te, olingi kozwa engagement moko te.
Mungu anasema nikuulize, kwa nini hupendi tumika ndani ya kanisa?
Hein?
Ye nde azoloba ke ayebi ntina te.
Alingi kosala mosala.
Yango
Apendake, haupendake kwa kutumika mkanisa.
likambo.
Nzambe azopambola na mbongo.
Mungu anaenda kubariki na pesa.
Soki apesi yo mbongo lokola olingi kosala ebele, sikoyo okosala ndenge nini?
Haya, sasa kama Mungu anakupatia franga iko pende kutumikia, utafanya nini?
Asa apesi ye ndambo, tika apesa yo ya koleka.
Haya, kupatia kidogo, sasa atakupatia mingi.
Sikoyo eloko nini oyo, mosala nini oyo okoki kozwa na mosala oyo? Awa soki osali mosala oyo eza saleté.
Alingaka soutenir œuvre de Dieu.
Oza partenaire, engage-toi totalement.
Mimi naona huko partenaire. Sasa ushingize kilindini.
Ujitoe kabisa.
Oza partenaire te ya neti
Moto akoya epi ya lisusu.
mpenza yango nalingi no. Nzambe alingi osengage totalement. Mpona nini? Parce que eza na likambo moko ekoya ya motuka, ya accident ya motuka. Nzambe aboyi.
Naanza nasikia.
Eloko wana ezolanda, ezose répéter mingi. Comprendre? Nzambe alingi aprotéger. Mais pour protéger, engage-toi totalement devant le Seigneur. Soko s'engage, soko s'engage te, nga nakokende nsima nango kosala accident tono na motuka. Opesaka dîme total nyonso. Teka. Mama aza kuna, mama aza kuna baze.
Mama Simon, Mama Brigitte.
Nzambe apesaki nga nkombo na yo mobimba. Papa basi balobi yango Yesu na lobi eza.
Mungu ananipatia jina yako hivi tu anataya sitaisema.
Namoni na mbeto hôpital.
Na kuona kitanda ya magonjwa hopito banakupasua.
Opération. Opération. Na libumu.
Kutu.
Banakupasua tumbo.
Namoni ye na mbeto hôpital.
Anasikia kwa kitanda hospitali.
Alali bazoopérer ye libumu.
Unalala, Mungu anakupasula tumbo.
Nzambe alobi na ngai akosala yo opération, ça c'est pas possible.
Mungu ananiambia yeye peke anafanya operation.
Nzambe alobi na ye biso longola ba inquiétude ya problème ya libumu.
Mungu anasema nikwambie, tosha mashaka ya shida ya tumbo yako.
Longola souci ya libumu. Ya bitumba ya libumu, eza bitumba ya famille.
Asema vita ya jamaa.
Okolonga.
Utashinda.
Okolonga.
Utashinda.
Okolonga.
Utashinda.
Okolonga.
Utashinda.
Oyo banguna ebongisi mpo na yo.
Enye adui anatengeneza juu yako, Mungu haipendi.
Nzambe. Dieu contre ça.
Mungu haipendi, anakatala hata ile operation.
Contre même l'opération. Mpo namoni libumu na yo.
Juu mimi naona tumbo yako.
Ntango naoteya Nzambe azolakisa ngo oza na mbeto hôpital.
Mungu sasa niko nahubiri, nakutana tumbo inavimba kabisa, inashuka chini.
Mafu monene. Ekiti mpenza. Nzambe alobi opération,
Mungu anasema yeye peke atakuopere.
tika souci, akosala yo opération.
Mawazo mengi.
Koluka offrande no ya rachat, okoya koluka berger.
Utatafuta offrande, sadaka yako ya kuko.
Yo okoluka offrande no ya protection pour la fin de l'année accident.
Na kaka pale utatafuta sadaka yako ya kugomboa juu ya ile accident.
Ye kuna kusa ya accident ye ya opération.
E kaka pale yeye ya operation.
Nzambe akobikisa ye, akobikisa ye, longola kobanga.
Tosha oga, Mungu anasema atakuponya, yeye peke atakuopere.
Est-ce que koki obetela Yesu?
Unaweza
Recevez la grâce et la puissance du Saint-Esprit. Amen. Bien ndenge ozosala kaka esika ozali wana.
kisi tu uko pale, kila kitu yenye walishapata ndani ya jamaa, ndani ya nyumba, ndani ya familia, kwanza kwenda oda ikote iokote iko
Biloko nyonso baboma na famille na yo, na ndako na yo, na libota na yo, ozopesa mitindo epikwana, epikwana, aletoke na kombo na Yesu.
Unaenda omba.
Tozokende korécupérer esprit na biso
Enda sasa urécupérer esprit ya roho ya kwenye walificha ndani ya makaburi, ndani ya migomba, ndani ya muti ya embe, ndani ya kitanda, chini ya kitanda, ndani ya
esika bakangaki yango na cimetière, na katikati ya makemba, na nzete ya manga, na se ya mbeto ya moto, na kati ya cercueil. Alekende kaka. Lobanga, lobanga, ngai Moïse ya libota,
Sema mimi Moïse ya familia yangu,
ngai Moïse ya libota,
Moïse ya jamaa yangu,
matanga nyonso
kilio yote yenyewe na prépare juu yangu, juu ya watoto yangu, juu ya nyumba yangu,
oyo babongisi mpo na ngai, mpo na bana na ngai, mpo na ndako na ngai, cercueil nyonso
yote.
ozopasola, ozobengana matanga, ozosopa bazubati.
Enda pasula.
Na wanamfungua masikio.
Senga na Nzambe.
Sasa omba na Mungu,
Nguya na Nzambe ekita na nzoto ata sikoyo.
uwepo wa Mungu ishuke kumwili yako sasa hivi, itoshe maganda,
Ekweyisa ba écailles. Elongola bakoto na bagoudron na bazelo batie yo na matoi.
iondoe mchanga na mapamba yenyewe natia masikio yako.
Tobeti maboko, tobengi na kombo na Yesu.
Hallelujah.
Que Dieu bénisse sa parole. Démarche olingi osala, démarche olingi osala ya voyage, kosala ngo nanu te. Photographe,
Photographe,
Safari ulitaka enda usiifanye.
kosala ngo nanu.
Usiifanye kwanza. Safari ulitafanya. Usiende.
Zela.
Ungoje.
La Bible dit, il fait chaque chose de bonne à son temps. Il y a quelque chose qui peut arriver bien oyo ekoki te kotika voyage wana.
kuko kitu moya mzuri yenye inaweza pitikana, inaweza fanyikana, yenye nashinda ile safari yenye uko naandaa.
Zela ti dimanche nakopesa réponse.
Chunga mpaka siku ya Mungu nitapatia jibu.
Que Dieu bénisse sa parole.